Wanaharakati wa mabadiliko ya tabia nchi na mazingira wametoa ushauri kwa viongozi wakuu wa nchi za Afrika kuzingatia teknolojia ya nishati jadidifu na endelevu katika utekelezaji wa mpango wa kuwafikishia umeme wa Afrika milioni 300 ifikapo mwaka 2030. Kauli ya wanaharakati hao imekuja siku chache mara baada ya kumalizika kwa mkutano wa wakuu wa nchi wa Afrika kuhusu nishati Mission 300 uliofanyika katika jiji la Dar es Salaam mnamo tarehe 27 na 28 2025 jijini Dar es Salaam. Wakizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, wanaharakati hao wametoa wito kwa serikali za nchi za Afrika kulingana na fedha zilizotengwa kuhakikisha kuwa wanatoa kipaumbele katika nishati jadidifu kama vile uzalishaji wa umeme wa maji, jua, upepo na joto ardhi. Mratibu wa taasisi ya Green Faith Tanzania Baraka Lenga amesema endapo serikali itajikita katika uwekezaji katika nishati hizo jadidifu itapunguza kwa kiasi kikubwa uchafuzi wa mazingira na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Tulikuwa na mapendekezo ambayo tungependa kuiambia serikali. Kitu cha kwanza kabisa tungependa kuwashauri wawekeze kwenye nishati safi, ambapo ni nishati ya jua, nishati ya upepo, nishati joto ardhi na nishati ya maji. Manake watoke kuwekeza kwenye nishati ambayo sio safi, kwenye nishati ambayo haitapelekea uchafuzi wa mazingira, haitapelekea mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia tuangalie kwamba hata kama nishati hizi zinaweza zikapelekea kwa namna moja au nyingine, ni kwa namna gani ambavyo tunapunguza madhara kwenye mazingira, kwenye maisha ya binadamu, kwenye maisha ya wanyama, lakini pia na kwenye tabia nchi. Wajitahidi katika kuhakikisha kwamba miundombinu ya ardhi inakuwa stahimilivu kwenye majanga ya mabadiliko ya tabia nchi. Ninyi wenzangu ni mashahidi, wote tunajua kwamba mvua ikinyesha tu kidogo, hata sio mabadiliko ya tabia nchi, mvua ikinyesha kidogo, Dar es Salaam wote hatutapata umeme. Kidogo tu utasikia Masaki umeme umekatika, Kigamboni, Tabata, wapi umeme umekatika. Kitu ambacho ni cha ajabu kidogo kwamba hakuna uhusiano wote wa mvua na umeme. Mvua na umeme havina uhusiano, lakini ni kwamba miundombinu ya nishati sio stahimilivu, haiwezi kuhimili tabia nchi, kwamba mvua ikinyesha tu basi umeme tunakosa, vitu ambavyo vinakuwa vinarudisha nyuma maendeleo, lakini pia maisha yetu vinafanya kuwa magumu sana. Kitu kingine ambacho tungependa kuishauri serikali ni kwamba waangalie ni namna gani ya kuingiza mambo ya sayansi ya mabadiliko ya tabia nchi kwenye sera za nishati.
Naye afisa mwandamizi wa mabadiliko ya tabia nchi na nishati jadidifu wa taasisi hiyo Baraka Machum, yeye amefafanua kuwa kutokana na takwimu zilizotolewa katika mkutano huo, matumizi ya nishati jadidifu yataleta uendelevu na kufikia watu wengi zaidi.
Moja ya kitu ambacho tunaangalia kwamba kama asasi za kiraia ambacho kitaweza kutusaidia ni kutokana na takwimu zile zilizotolewa. Ukweli ni kwamba inapokuja swala la upatikanaji wa umeme au wenyewe wataalamu wanaita access to energy, mara nyingi serikali na viongozi wetu wanaongelea sana ule umeme ambao unatokana na nini? Huu umeme ambao tunaweka majumbani. Lakini tunapoongelea kwenye upande wa nishati, tunaongelea nishati za kupikia, nishati ya kumulikia ya mwanga, tunaongelea nishati ya zile ambazo zote zinawasaidia binadamu waweze kufanya shughuli zao kwa kufikia pale ambapo wanahitaji. Kuna nishati hizi tunaita nishati mbadala, nishati jadidifu, renewable energy. Hizi zinaleta uendelevu kwa wananchi na ndizo nishati ambazo tunatamani hawa viongozi wetu waziangazie.
Mkurugenzi wa Green Conservers Ziada Kasim amesema mwanamke ni mtu anayetakiwa kuzingatiwa zaidi katika suala la nishati kwa sababu ndio waathirika wakubwa wa nishati chafu.
Leo hii tunamuona mwanamke kama ndo mhanga mkubwa wa haya matukio. Mwanamke ndo anahangaika, mafuriko yakitokea ahakikishe familia iko sehemu salama, anahangaika ajue usiku wanapika nini na kuni wanatoa wapi. Sasa nadhani niende moja kwa moja kwenye kutoa wito kwa serikali wanavyoangalia namna ya kuendesha au namna ya kusimamia hii miradi mpaka kufikia 2030, ni kwa namna gani wanaenda kuhakikisha hawa watu milioni 300 wanapata nishati ambayo Ni sahihi wamezingatia umeme, lakini wameacha kuna nishati ya kupikia, kuna nishati ya mwanga. Vijijini asilimia kubwa hawana mwanga, namaanisha kwamba wanatumia vile vibatari, bado wanatumia mafuta ya taa. Kwa hiyo kwanza tunahitaji nishati ambayo ni stahimilivu na endelevu. Umeme sio endelevu. Je, wanaendaje sasa kumzingatia mwanamke kwa kuhakikisha anapata hizi nishati endelevu? Lakini pia elimu, wanawake wamekuwa wakiachwa nyuma muda mrefu sana. Yaani wamekuwa ni watu ambao hawapewi kile kipaumbele cha sahihi. Sasa ni wakati wao kama wao, wakati wanaenda kuhakikisha hii mipango inaenda kutimia, wahakikishe pia wanapopeleka hizo nishati vijijini au kwa hao watu milioni 300, wahakikishe wanawapa na elimu ya namna ya kuzitumia.
Na kwa upande wake Steven Celestine ambaye ni mkulima kutoka katika eneo la Tekerelo lililopo katika mji wa Morogoro amesema umeme una umuhimu kwa kila Mtanzania anaishi mjini na vijijini kama wakulima, kwamba wanahitaji umeme kwa asilimia kubwa. Hivyo ni vyema serikali ikaangalia namna ya kulitatua hilo na kuangalia jinsi ya kufikisha umeme katika miji na vijiji mbalimbali.
Kwa majina yangu naitwa Steven Ephraim Celestini, ninatokea Morogoro vijijini, kata ya Tegetero, tarafa ya Kinole, vijijini huko. Mimi ni mkulima. Tukizungumzia ishu ya umeme, tunazungumzia ishu ambayo inamuhusu moja kwa moja binadamu wa kawaida. Yaani kila binadamu ambaye aliyezaliwa kwenye nchi hii, umeme unamuhusu sana. Umeme ni nishati muhimu sana kwa maisha ya binadamu, sio wa kijijini, sio wa mjini, sio wa porini. Umeme ni nishati muhimu sana kwa maisha ya binadamu. Nataka nizungumzie binafsi kwa sisi wakulima. Mkulima anapolima mazao yake anategemea apate faida, avune apate faida. Sasa mkulima huyu umemletea nguzo, nguzo zimekuja za umeme, lakini kutoa pale umeme kutoka kwenye ile nguzo hadi kumfikia nyumbani kwake inakuwa ni tatizo. Sasa kipi kifanyike ili mradi sisi na sisi wa vijijini tupate umeme? Nilikuwa naomba serikali itumie njia mbadala ya kuhakikisha kwamba sisi wakulima tunapata umeme wa uhakika, kwa sababu sisi Morogoro tuna mikondo mingi sana ya maji. Kwa hiyo serikali nilikuwa naiomba kama inaweza kutusaidia kwenye hili swala, watuwekee umeme wa uhakika wa sola au wa mkondo wa upepo au wa maji, ili mradi sisi wakulima tuweze kunufaika na hii issue ya umeme.